Tunakwenda kwa kasi kwenye sayansi ya teknolojia na maendeleo yake kwa ujumla. Hatuachi kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye toka alipoingia madarakani na katika kipindi hiki cha miaka mitatu aliposisitiza mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli za serikali na kusimamia na kutoa maelekezo ambayo sasa tunasimamia wasaidizi wake, tunaona mafanikio. Kwa hiyo hatuachi kuringa na kujivunia mafanikio ambayo rais wetu ameyapata toka alipoingia madarakani mpaka leo, kipindi hiki cha miaka mitatu plus. Hili tuna matumaini kwamba atakapomaliza miaka mitano atafanya mambo makubwa zaidi, na atakapoendelea miaka mitano mingine taifa hili litakuwa limefika hatua kubwa kabisa kimaendeleo. Nipongeze shughuli zinazofanywa na wizara chini ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, waziri wa wizara, naibu waziri, katibu mkuu na wakurugenzi wa sekta zote kwenye wizara hii, kwa namna ambavyo sasa tunaiona taifa letu linakwenda kufanikiwa kwenye mabadiliko ya kisayansi yanayoratibiwa na wizara hii. Maamuzi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuanzisha wizara maalum inayoshughulikia masuala ya mawasiliano na teknolojia ili kuwezesha mawasiliano yetu kuimarika. Sasa hivi tunaona tumefika hatua nzuri, kwa sababu tunapokwenda kuifanya serikali iweze kuzungumza, tunapoifanya serikali iweze kuwasiliana kati ya wizara na wizara, ndani ya wizara yenyewe na kuiunganisha nchi nzima, sasa tunaona tunakwenda kufanikiwa. Hatua ambayo tumefikia sasa ya kufikisha mawasiliano kwa wananchi mpaka vijijini ni kubwa. Tumeona kuongezeka kwa teknolojia ambako tumeona tunakwenda sasa kuwezesha kila mmoja au kila Mtanzania kutumia teknolojia ya kisasa katika kuwezesha shughuli zake, iwe ni za biashara, lakini masomo na namna nyingine yote ile ambayo inahitaji teknolojia. Sasa inawezekana kwa sababu bajeti ambayo imepitishwa mwaka uliopita imefanya kazi mzuri kufikia hapa leo, na leo tumepitisha bajeti mpya ya mwaka ujao wa fedha ambayo ina ongezeko la fedha, ambayo imeongeza pia na mipango mikakati kwenye wizara. Tunaamini sasa taifa letu litafunguka. Nikupongeza sana Mheshimiwa Waziri na wataalamu wetu ndani ya wizara kwa maboresho haya yanayoendelea, na sisi tuna matumaini makubwa kwamba katika kipindi kifupi kijacho, kupitia bajeti ya mwaka huu ambayo ni nyongeza ya ile ambayo imepita, tutafanya shughuli nyingi sana za kuwafanya Watanzania wawe karibu na mifumo hii. Hili linafungua pia milango ya ajira pale ambako vijana wengi wataingia kwenye sayansi ya teknoloji kuwezesha shughuli mbalimbali ziweze kufanyika kwa njia ya kidijitali. Inawezekana. Na njia hii pia tunaipeleka shuleni. Sasa tunaanza na vyuo vikuu, tumeshuka mpaka secondary schools na tunakwenda mpaka kwenye primary level. Wizara zetu tumewataka mwaka huu kuongeza bajeti kuimarisha eneo la teknolojia, sayansi ya teknolojia. Tutakapofikia hatua ya kuunganisha mpaka shule za msingi, taifa hili litakwenda kupata maendeleo ya haraka sana. Lakini kubwa zaidi, teknolojia ambayo inaingia sasa ni ya robot. Watanzania wengi walikuwa waamini kama robot inaweza kufanya kazi mbalimbali, na leo iko. Tumeona robot anasalimia, anajibu maswali, anatoa maelezo mbalimbali ya wadau. Hili limetuletea faraja sana kwamba tunaweza kufika hatua hiyo na tukaweza kupewa huduma mbalimbali, iwe hospitalini kwa operation, iwe madarasani kwenye ufundishaji.